Blessings. Baraka zinakuwaga na cost, na baraka ni ghali. Ukiona mtu amebarikiwa, kindly usikuja kujilinganisha na mtu huyo. You don't know the cost. The Bible says every blessings has its cost. Ukiangalia wale watu wote kwa Biblia, even the Jacob to be blessed, alikataa na Mungu kutoka usiku mzima, till the dawn, ndivyo akabarikiwa. Ukiangalia Sara, ndivyo waweze kuambiwa mwaka kama huu, mwezi kama huu next year utakuja kusmile sababu ya mtoto mwenye utakuwa naye. Alichinjia watu wenye hakuwa anajua. Walikuwa wageni tu. Ukiangalia yule Elijah, ndivyo waweze kubariki yule mama mwenye alikuwa na nini, na ndoo ya mafuta mpaka ikakuwa wanauza. Baraka inatokaga mbali, baraka inakuaga na cost yake. Mimi kuko na wakati nilipatia pasta gari yangu, Premio yangu nikapatia pasta aendeshage na nikasahau. Mimi ukiangalia ni mtu mwenye ametahirisha more than 60 street boys. Mimi nikikwambia ligasi zangu, nimesomesha zaidi ya watoto 50 street boys. Baraka inakuwa na cost. Kama saa hii niko na more than 10,000 seedlings za avocado zenye nataka niende nipatie watu wavunage avocado na makandamia sababu yangu, na sio kiti ya siasa natafuta. Baraka zinakuwa na cost. Mimi ni yule mtu mwenye every year huwaga napelekea wakongwe blankets zaidi ya 1,000 kila mwaka, sababu natakaga Mungu kila mwaka naye akuage ananikumbuka. Sasa wewe hata uside hapo ukiongea, my friend, mwenye amebarikiwa amebarikiwa, sababu kuko na vitu zingine zenye Mungu cannot afford to ignore. Now what is there? Watu wengi watasema ni kuringa, lakini nakuonyesha the secret behind success yenye hakuna mtu mwenye atakwambia, na kama maybe ni kwenye watu wanaendaga church or elsewhere, watakuja kukuambia mambo ya kutoa. Kutoa ni kwa aina mingi. Sasa unaweza piga wenye waliko mbele yako. Baraka, one way ya kukua to maintain blessings ni kuheshimu walio mbele yako. Sasa wewe unaona nimeshika title kama hizi. Hizi ni title za milioni 5. Na unakuja kuniita mwizi na niko ahead of you. Mind you. Hiyo ni unajikanyangia kukua kama mimi. Unaona mtu wote mwenye anatoshana na umri ya mama yako, mtu mwenye ako na pesa kukuliko, mtu mwenye maybe ni your spiritual father. Nawe huku uko kwa mitandao ukimtusi na kuambia aje, kuko na tabia zingine zenye lazima ukuwe nazo uweze kuattract pesa, uweze kuattract pesa. Mtu mwingine ataongea vyenye atataka kuongea, lakini nakwambia pesa zinakuwaga na principles zake kukuja maishani. As the Bible says, heshimu wazazi wako uweze kuongezewa maisha yako. Pesa lazima kwa mfuko yako ikuwage inatoka uhai. Otherwise, if in your pocket inatokaga tu vitu zinanuka, vitu mfu. Wacha nikwambie kitu, wewe na Baraka mko mbali.